Jambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye Shajara la Wiki, makao makuu kwa uhondo wa kuaminika. Jina langu ni Dennis Kinyua. Huku uchawi ukizidi kutambaa katika vitongoji vyote nchini, swala ibuka ni kuwa kwa nini wachawi hungoja wateja na tayari wana vifaa vyote vya kazi, ama pia wao humwomba Mungu ili kuweza kupata wateja. Na kwa kuwa Mungu hubariki kazi ya mikono ya mtu, hivyo basi mchawi hana hasara, kwani kazi yake haina kubahatisha. Katika baadhi ya biashara huwa na mikopo. Biashara hii nayo huwa nayo au la? Mfano wake ni kuwa nifanyie uchawi nitakuona mwishoni mwa mwezi huu. La kustajabisha kabisa ni kuwa hakujawahi tokea mchawi aliyejifanyia uchawi ili kuweza kupata pesa. Wote huwa ni bidii na maombi. Songa mbele na taarifa zetu ni kuwa wahenga walikuwa walevi waliposema kuwa subira huvuta heri. Maisha yamegeuka na kuwa magumu hadi subira huyo siku hizi anavuta bangi. Lingine ni kuwa walisema kuwa siku njema huonekana asubuhi. Huu ni uongo mkubwa sana, kwani katika Kenya ya sasa bila pesa mfukoni siku yako bado haijaanza. Mwisho ni kuwa walidai eti akili ni nywele. Hiki ni kinaya kikubwa, kwani wakurugenzi watendaji almaarufu CEOs wote wana vipara kichwani, na walio na misokoto ya nywele wanaofahamika kama rasta wakiwa hawana kazi, kwani kazi yao ni kutafuta kazi. Ndipo natia kikomo katika taarifa zetu, ili nami niweze kuhudhuria kongamano la wanaume, kwa kimombo Men's Conference, lililoandaliwa na Stingy Men Association ili kutoa hoja zangu kuhusu ukosefu wa kampuni za kutengeneza kamisi. Shukran kwa muda wako kwa kujiunga nasi. Jina langu ni Dennis Kinyua. Kwaheri.